Mtazamaji wa Bwigane TV, tuko hapa leo, tuko na mashabiki wa timu ya Simba, mashabiki wa timu ya Yanga. Yote kwa yote tu ni kuelekea katika siku ya kilele cha siku ya Simba Day. Mashabiki wa Simba watazungumza hali yao ya halisi kuelekea siku ya Simba Day, lakini mashabiki wa Yanga pia watazungumzia kikosi chao jinsi ambavyo kinafanya sasa hivi mazoezi pale Avic Town, lakini yote ni kuangalia tu namna gani ambavyo ligi inakwenda kuanza. Kila timu imesajili na kila mtu anakuwa na maneno mengi sana, hasa hasa mashabiki ambao wapo huku nyuma kwa ajili ya kuzisifia timu zao. Niko na shabiki wa timu ya Simba hapa, nazungumza naye kuhusiana na siku ya kilele cha Simba Day, na kwa hivi sasa Simba tumeona ipo katika maandalizi ya siku hiyo. Kwanza una maoni gani kuhusiana na siku yenu hiyo?
Kwa jina kwanza naitwa Simon Nelson Bulenga, nikiwa fansi wa Kapla Magoli, nikiwa kama kijana wa Kapla Magoli. Kuizungumzia siku ya Simba Day na hamasa jinsi zilivyoandaliwa. Cha kwanza kabisa nimefurahishwa na jinsi walivyotangaza bei za tiketi, na tiketi kwa ujumla zimeuzika sana, na hivi sasa ninavyokuambia nimetoka Sunderland all the one kununua tiketi. Nimeenda saa 4 kutafuta tiketi ya VIPB, nimekuja kuipata saa 9:30. Tiketi ya VIPB ndio tiketi zinazouzika kwa sasa hivi pale VIPB. Ninavyozungumza sasa, ikifika saa 12 tiketi za VIPB zitakuwa zimeisha.
Sawa, tunaelekea katika siku yenu ya kilele cha siku ya Simba Day. Tumeona nyuma Young Africans tayari wameshafanya siku yao ya mwananchi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nyie Simba mnakwenda kufanya kitu gani ambacho inabidi mboreshe ambacho Young Africans walifeli ili nyie kisijirudie tena?
Sisi siku zote tunafanya vitu vizuri ili wao wazidi kutuiga sisi, na sisi ndio waanzilishi wa hiki kitu. Sawa, tunaenda kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho wao wanafuata kutoka kwetu. Ukizingatia ule uwanja kwa safari tunaenda kuujaza zaidi, na ushamba la bibi na yenyewe itakuwa na mashabiki wa Simba. Ndio itakuwa kubwa zaidi kwa sababu uwanja ule sasa hivi tushajaza kote tiketi za VIP A, VIP B, VIP C, VIP mzunguko. Tunaenda kufunika kila kitu. Tunaonyesha kwamba inatakiwa muishi hivi na mashabiki. Hii ndio furaha yao na hii ndio sherehe yao. Lazima tuwashereheshe mashabiki.
Mmesajili wachezaji ambao watu wengi wanatamani kuwaona siku ya Simba Day, lakini habari sio nzuri sana kuhusiana na golikipa ambaye mmemsajili amepata majeraha katika eneo lake la kazi pre-season nchini Uturuki.
Ni kweli tunachozungumza, lakini hilo halitutoi sana mchezoni. Hilo tunaachia swala la viongozi, wao ndo wanajua jinsi gani ya kumanagement hiyo swala la golikipa. Si hilo swala halitushtui sana, ingawa litakuwa linatuumiza kwa design yake, kwa sababu itakuwa imetuondolea uzoefu. Tunahitaji golikipa mzoefu sana, tuna mashindano makubwa sana. Kwa magolikipa waliokuwa nao hatuwapi asilimia 100%, ingawa ni wachezaji wa Simba Sport Club, lakini kuna mashindano mengi sana, tuna uhaba wa golikipa. Hilo swala la golikipa tutawachia wenyewe viongozi, wanajua jinsi gani ya kumanagement ili swala la golikipa.
Maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na golikipa, kana kwamba yani alikuja majeraha, kwa hiyo ameumia kidogo tu, tumeona bora hata angeumia baadaye baadaye labda ingekuwa hivyo, lakini ameumia mapema. Hii imekaaje kwanza kwako?
Cha kwanza sisi hatusikilizi maneno ya watu. Sisi hatusikilizi maneno ya watu. Tunachofocus sasa hivi ni kuangalia siku ya Simba Day inaenda vipi, ndio kitu ambacho tuna focus. Unajua sasa hivi watu wanatafuta jinsi gani wanatutoa siku kwenye reli, ingali ule uwanja Benjamin Mkapa uwe na mapengo makubwa sana, lakini sasa hivi swala la viongozi na wachezaji tunawaachia viongozi. Swala letu sisi mashabiki ni kwenda kuujaza ule uwanja kwa asilimia zote kwa zote. Swala la golikipa hilo tunawaachia viongozi wetu, wanalifanyia kazi. Hatuwezi kutoka kwenye reli, ule uwanja utakuwa full.
Sawa, kama nilivyokuambia kwamba vile vile tupo na shabiki wa timu ya Yanga hapa, tunapiga story nyingi sana kuhusiana na timu zao, Simba, Yanga pamoja na wadau wa michezo. Bana, hili tukio la kipa wa Simba kuumia mazoezini, mbona kama ghafla sana? Wewe shabiki wa timu ya Yanga?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga, naitwa Ahmad Hassan Machemba, shabiki wa Yanga. Hilo sio la kweli kwamba labda yule kipa kaumia kwenye mazoezi. Lile ni garasa. Mnaomlikana mapema mno. Ndio maana wakaamua kulifanya nini? Lakini hajaumia, ule ni uongo. Ile kuwadanganya, kuambia, kuwamaanisha wenyewe wachezaji wapenzi wa Simba wakaambia yule mchezaji kaumia. Lakini pale wamepigwa, mle hakuna kitu.
Kwa hiyo bora alivyoumia mapema.
Na yule sio kama ameumia, yule hajaumia. Lile ni garasa.
Darasa kwa maana gani?
Shemeji yake yule kamleta shemeji yake, kocha Brazil kaleta shemeji yake pale akafanya pale garasa.
Tumemwona katika ligi ya Brazil anacheza ya kwao nchini Brazil.
Kwenye ligi gani? La sita.
Ligi daraja la 4 Brazil hapa Bongo iko juu sana.
Daraja la 4 ndo nani ligi hiyo? Liko juu kivipi? Kwenye michuano gani?
Wanasema anayecheza Ulaya, anayecheza huku bora wa Ulaya.
Kucheza Ulaya si tatizo. Ila ubora wa mchezaji mwenyewe tunahitaji sisi. Sio kucheza Ulaya tu. Ubora.
Kwa hiyo nyinyi mmefurahi.
Hatujafurahi. Angekuja na darasa letu tungempiga nyingi, bora umegundua mapema. Angepigwa nyingi hapa. Bora umegundua mapema ile kama darasa tuliondoa rudi kwa Brazil.
Mngempiga nyingi na forward gani nyinyi ambaye mngempiga nyingi?
Mengi mno pale. Ai. Forward gani? Yaani umesahau?
Yupo Mayele.
Musonda umjui kama Musonda mbadala wa Mayele? Au Musonda mjui? Musonda mjui? Mbadala wa Mayele Musonda. Akija na forward za pembeni zile, mawingi ya pembeni, wakimwekea vitu pale kuna nini? So mchezo wa juju jana kashushwa mwingine.
Mmesajili wachezaji vyuma.
Vyuma.
Tuliwaona katika siku ya Mwananchi pale.
Akina Max wanatembea kwenye mpira. Sasa watawapata wapi watu kama hawa? Hela kusajili wachezaji maana hawana.
Maneno yakawa mengi kwamba ni wachezaji wa kawaida.
Lakini angalia kitu kilichokifanya pale. Yaani mpira unaangalia mpaka mpira unaisha bado hamu ya kuangalia ule mpira bado unao. Hata ukienda huko mazoezini sasa hivi. Yaani mpaka hata kama una njaa, unaweza kuangalia ule mpira mpaka mpira una nini na njaa yako, lakini njaa usisikie. Hapo mazoezini ukienda.
Isije kawa kelele kelele tu za kabla ligi haijaanza.
Sio kelele. Sio kelele. Sio kelele.
Hamna, yani sasa hivi hao wanachokifanya, sasa hivi wanajua kabisa kwamba sasa hivi hatuna pesa. Ili tuwadanganye watu hatuna pesa, lazima tutafute ma stage show. Kweli wametuonyesha mapiano, wamekuja pale na mapiano tumeyaona pale.
Wanaimba kabisa.
Wameimba, wamecheza kabisa tumeona. Bongo Flava zile za Kongomani tumeziona. Ndio kilichopo sasa hivi, waseme ukweli kabisa, pesa hamna. Ndio maana wameforce viingilio wapate walau hata pesa za kuwalipa wachezaji, wapate hata yani hata kwenda kambini, kwenye kambi yote imewashindwa. Hakuna mchezaji sio kwenda kutoka out kwenda kufanya mazoezi kwenye nchi nyingine. Ukizungumzia Uingereza, Manchester wametoka, Barcelona wametoka, Bayern Munich wametoka. Ukiwa una pesa lazima utulie kwako, lazima utulie kwako. Ni mbinu, utasikia tu Avic Town, Avic Town, hamna timu yoyote inapofanya mazoezi kwenye nchi nyingine, inakula kambi sehemu nyingine, wachezaji wanakuwa na confidence moja kubwa sana. Lakini sio hapa hapa, situdanganye. Usema ukweli, asitudanganye. Wasubiri tu mapiano basi tutaendelea kuyacheza.
Sawa, we shabiki wa Simba, kwa jinsi ambavyo anasema hapa mzee wa kapo la magoli kwamba Young Africans kutoka kwao kutokwenda nje wamefulia.
Kadi anaongopa. Wako wapiga mbizi hapo ndani Kigamboni. Wako Kigamboni wapiga mbizi, ana hela. Wana wachezaji 17. Mpaka sasa hivi wamefungia ndani yani. Umeona? Kwa hiyo ana issue.
Wana misimu miwili Young Africans hajatoka kwenda pre-season, lakini misimu miwili yote Simba hujaweza kufanikiwa kupata ubingwa.
Mbona sisi tulichukua msimu minne mfululizo? Sisi wale sina nikwambie. Sikiliza, hao wamechukua wachezaji mashatari wa mafungu, wa maokota okota huko kina Makisingeli sijui, wacheza mchiriku wale. Wameleta hapa. Wamechukua jamaa ule anaimba siku mama sina nataka nini, ushamsahau ule.
Nani?
Skudo kama gari ule, jina la gari Skudo. Wakamleta hapa. Mwatari.
Kile kifaa wewe.
Kifaa cha wapi? Mchezaji wa mafungu kaletwa kwa mkopo hapa.
Kile kifaa kile.
Sikiza nikwambie.
Namba 6 ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu hiyo.
Namba 6 iko wapi? Namba 6 upo Ngoma.
Namba 6 imegeuzwa.
Namba 6 upo Ngoma, ikageuzwa. Ikaletwa, yani ikadakwa airport. Mwatari. Namba 6 akapewa nani? Kibabage.
Kwa maana hiyo Simba hamna scout ya kuchukua wachezaji.
Sisi
Mpaka mchukue wachezaji hapo, mpaka mchukue wachezaji airport.
sikiza ngombe, sisi tuna hela, wewe utakuja airport hiyo si hela hawana kwa nani? Umwambia tumpe shilingi ngapi sisi? Wewe unakupa milioni 2 mshahara, kwamba nenda kuchukua milioni 10 kule. Mwatari, faster tu. Hawana kitu sasa hivi. Tofauti na zamani. Hawa wamechoka. Wana wachezaji 17. Mwatari, wajua mkate nani? Ndio maana yake.
Sasa hela inakaa kwenye pochi. Sio unacheza mpira uwanjani kwenye pichi.
Nani? Hela ikae katika pochi wewe bwana, hela katika pochi.
Wewe unazungumza hela inakaa kwenye pichi ndio unacheza uwanjani.
Kwenye pochi inakaa sifa sio hela.
Hela ndio unacheza uwanjani pale.
Hela ikae katika pochi.
Pale wewe mpira unacheza uwanjani.
Pochi inakaa ilizi tu, hela kaa wapi kwenye pochi wewe?
Hela inacheza uwanjani. Wewe unaongea kitu gani bwana? Sisi tunapiga mpira hapa, tunasajili wachezaji kupiga mpira.
Hela ikae katika pochi.
Siku zote wakimsajili mchezaji mzuri kweli ambaye anatumia gharama, lazima ashindwe kwenda kwenye kambi ya nchi tofauti na Tanzania.
Sio tuna hela, una hela kitu gani?
Huwa anawafilisi. Aziz Ki aliwafilisi wakashindwa kusafiri. Kule walikoweka, walitaka kwenda kuweka kambi, walishindwa kwenda kwa sababu ya pesa. Baada ya kumkamata Aziz Ki, walimforce sana kumkamata Aziz Ki ili Engineer Hersi akae pale apate kula afanye mambo yake. Wakakubaliana na hilo. Kweli aliwashawishi mashabiki wakakubali, lakini kimoyomoyo mashabiki wachezaji walikuwa wanaumia sana.
Imewarudia tena hii hapa.
Wewe utaweka wapi? Una kambi gani wewe kuweka wachezaji kwa mfano wewe kambi gani hapo?
Kwa Skudo. Kwa Skudo. Skudo kawafilisi.
Sisi tuna kambi kama Ulaya pale. Wewe unaongea kitu gani?
Kawafilisi.
Kambi hatu sisi bali lile eneo achana nalo kabisa.
Kawafilisi kila kitu. Kuna kambi. Hamna kambi pale.
Kuna jimu pale, kila uwanja wa mpira kuna jimu na kila kitu kipo pale.
Mo Arena vipo hivyo vitu.
Kuna kitu pale mwana, mnamuona pale, umeelewa kuna nani pale?
Mo Arena vitu vipo pale.
Acha masiala wewe. Sisi tuko vizuri.